So huyo, hebu kumbuka vizuri bwana. Sikiliza. Pale nilipokuwa nimekaa mimi na ule mshangazi. Sawa? Ehe. Nilipokuwa nimekaa mimi meza ya kwanza, ya pili, ya tatu yake. Kama ulimuona mwanzo alivaa kama koti akaja akavua hivi. Ehe. Ah, sasa hapo kumbe umenielewa. Sasa mimi yule nataka namba yake yule mwanangu. Mimi si unajua ndo mambo yangu. Ah, tatizo. Ah, umeona mshangazi wapo huu ushaanza kuleta mambo mengi. Yani ushaanza kuniletea mimi mambo mengi, unakuwa kama mtoto rafiki yangu. Yule mimi nikipata namba yake najua mimi najua jinsi ya kumuimbisha. Mimi na yeye najua jinsi gani. Wow, yule jimama limekaa vizuri mwanangu. Kwanza limenyooka, limeenda hewani. Alafu lina minyamanyama ndo vitu vyangu vile. Unajua? Poa, wewe fanya hivyo. Ehe, hasa hapo ndo umenena. Nitumie jina analotumia hilo TikTok. Nitumie nimcheki. We bonge la mtu wewe. We mama kama yule nani anamwacha? Poa basi. We, nitumie kwanza hilo jina lake, alafu kama namba hiyo unaipata pia nayo nitumie. Poa.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Uko sasa?
Mimi nipo sawa hapa tu. Kuna vitu.
Bana wewe samahani, inawezekana nikawa nakosea, lakini wewe una wazazi?
Sasa kwa nini nisio na wazazi?
Ah, nimeuliza.
Mimi wazazi nao.
Baba unaye?
Naye
Mama unaye? Ah. Wazazi wako wanakaa pamoja?
wazazi wangu wewe
Ah.
imekuwaje?
Ah, nimeuliza. Unajua mtu anapotaka kujua kitu ni lazima aulize.
Wazazi wangu mi wapo.
Yule dada aliondoka asubuhi ya leo, lakini nikisema yule dada anakosea. Yule mama kashika chupa mbili za pombe,
Mtu wa vitu yule.
kaondoka na fana lako lililoandika no days off.
Anakunywa pombe. Anakunywa pombe yule balaa. Yule mtu wa tungi.
Ah.
Sijui tulikuwa tunalewa lewa. Lewa lewa sana na nini ndio tumekuja hivi. Hapo hapa mtaani kwake kwenyewe sio mbali.
Kwa yani we yule nani yako, shangazi yako, mamako mkubwa, mamako mdogo, nani yako?
Boda boda tu. Yule mama mtu.
Eh?
Yaani yule mpenzi wangu yule.
Yule mama.
Ah, ni mbona unaongea tena kayukani kama sijui kitu cha ajabu. Yule mimi si mpenzi wangu yule.
Si ndio yule mama?
Ah, yule pale.
Yule pale nani? Si yule mama?
Yule anaitwa Auntie Suzy. Wewe unamuita mama hiyo vipi?
Auntie Suzy.
Auntie Suzy.
Eh?
Sio kama eti ana umama huo, ana watoto watatu tu.
Eh. Ndio.
So kama eti mama huu, eti huo.
Eh.
Watoto wake watatu.
Yule amna yule kazaliwa 70 na.
Mimi akanauliza.
Ese. Wewe umefikiria unayoyafanya kwa wazazi wa wenzio wakifanya kwa wazazi wako?
Unakuwa unamaanisha nini?
Yaani hivyo unavyotembea na wamama wa wenzio na watokee vijana wenzio wenye umri kama wako atembee na mama yako.
Wewe bana, mbona kama unataka kunitukana tena?
Ah, mimi nimesema, si nimeuliza.
Sasa unaulizaje vitu kama hivi?
Wewe mtoto mdogo namna hiyo kwenda kujihusisha na mahusiano na watu wazima kama wale, unatafuta nini? Umekosa watu wa age yako? Umekosa watu wa kufanana nao?
Afu labda nikwambie kitu we mzee. Uje utandawazi mlokuwa mnaishi nyie tofauti na kipindi ambacho tunaishi sisi. Sawa bwana.
Ndio kipindi hiki ndio natakiwa mtembee na mama zenu.
Ah, sio mama zetu.
Eh.
Yule mi sio mama yangu.
Umeona bwana? Yule mwenyewe naye anahitaji faraja kutoka kwetu. Sawa? Sasa haiwezekani eti wewe uanze kuleta huo ukoloni mambo leo wakati haya mambo ya leo ndo yapo hivi.
Oh.
Umeona, mimi yule mpenzi wangu na kabisa kabisa tumekaa tumeongea, bwana yeye mimi nakupenda na mimi nakupenda pia. Shida iko wapi? Umri sio namba, watu wanakuambia, wewe unaanza kuniambia tena sijui maswala ya mzazi wangu anaingiaje. Mimi mzazi wangu namheshimu kama mzazi wangu. Basi. Na hakuna mtu wa kufanya mambo kama hayo.
Ndo nasema unakutana na babako kama wewe, unajisikiaje?
Ah, we hizo dharau bwana, acha.
Sasa wewe yule mama yule nikiangalia yule ana amna yule kama sio 67 68 yule mpaka 70 kafika.
Ah.
Wewe unatafuta nini kwa yule mama bwana mdogo?
Mzee mbona kwa makusudi tena?
Basi
Yaani wewe usichoelewa nini? Mimi yule mpenzi wangu.
na mimi nimekuelewa. Na mimi nimekuelewa.
Yaani yule, yani kusema labda alafu sasa yule hana mume, hana nani? Yupo yeye na wanaye.
Yupo. Basi sawa.
Sasa mimi kutoka naye kwani kuna shida gani?
Hiyo shida hamna, shida hamna, shida hamna. Basi mimi niseme kitu kimoja kwa utaratibu huo hapa nyumbani kwangu pata kushinda. Kwa utaratibu huo, yaani utaratibu huo uliokuwa nao hapa kwangu pata kushinda.
Ndo nini?
Yaani mimi siwezi yaani sikatazi mtu kuwa na mpenzi, siwezi kukubali wewe uharibikiwe kwangu ile laana, sababu yale sio mapenzi.
Yaani kwamba wewe unakataza mtu kuwa na mpenzi hapa? Sasa laana vipi?
Wewe ile laana, huwezi ukawa na bibi wa miaka 70, wewe mtoto mdogo na miaka 28, uongo.
Kwa hiyo yule hataki kuwa na mpenzi.
Anatakiwa kuwa na mpenzi wa rika lake.
Mimi nishakuona mzee. Kwa hiyo unamtaka, si ndio?
We hapa unahama bwana mdogo, hapa unahama, kwa sababu mimi nilichokuwa nakizungumza ni namna nzuri ambayo ya wewe kufanya uishi na vitu vyako, ufanye vizuri vitu vyako, ufanikiwe kwenye vitu vyako.
Ushaona tena vile vitu unaanza kumtaka wewe. Ah.
Lakini wewe naona kabisa unajipotosha mwenyewe, na sisi kama watu wazima lazima tukwambie bwana mdogo, unachokifanya unakosea.
Wewe mimi unanitafutia sababu.
Basi kama unaona mimi ninachokifanya labda nakuingilia,
Hela yako yenyewe nakupa kwa wakati, bado tena unakuja kuniingilia kwenye mambo kama hayo, ndio nini?
swala sio la hela, swala hili ni wewe afya yako, swala hili ni wewe na maadili. Maadili unayapotosha. Wewe unatembeaje na vibibi kama vile vijana wenzio waoni?
Sasa watu tumependana wenyewe, tena unakuja kunanilia.
Basi kama mmeamua kupendana na mnataka kufanya hizo laana zenu, sio kwangu, hapa unahama.
Ah. Kwa kwamba wasema niwe nakutana naye pembeni.
Sio unakutana naye pembeni, hapa unahama. Mimi sitaki laana za kijingajinga, sitaki kabisa ujinga huu. Hapa unahama.
Afu hata hivyo yule mbona ana marafiki zake.
Ndio maana nimesemaje?
Kama wewe unamtaka unaweza ukakuunganishia.
Ndio maana nimesemaje? Mimi laana za kijingajinga sizifanyaje?
Sitaki.
Sizitaki. Hapa unahama. Na sio unahama labda uchukue siku 2 au siku 3. Hama.
Sasa hivi
Hama.
leo.
Hama.